Feeding program.
Na wasanii jijini Mombasa wataendelea kufaidika na mafunzo ya kisheria ambayo yatawasaidia kupata mapato katika vipaji vyao. Mradi wa sanaa na biashara ambao ni wa miezi 7 ulianza mwezi Februari na unalenga kusaidia wasanii katika kunadi kazi zao na kujadili makubaliano. Ripota wetu Tobias Chanji alihudhuria mafunzo hayo katika eneo la Swahili Port.
Sanaa kama Biashara ni mradi unaosimamiwa na mawakili na ambao wanawahamasisha vijana, malengo ikiwa zaidi kwa wale vijana ambao wanafanya usanii katika sekta mbalimbali, jinsi wataweza jiboresha katika usanii wao.
At the firm, MMS Advocates, we are running this Sanaa Kama Biashara program as our sustainability program for capacity building for performing artists here in the coast. So we've started in Mombasa. This program, it started in February, and it's a 7 months incubation period that started in February, will end in August, and then there'll be a showcasing event in September. The objective is to build up these performing artists as a business. So this is pretty much, it's creating a real employment opportunity. So you have artists who have, they are gifted, and they want to do it as for a living. But then in the past, many artists have not been able to make this like their daily, to get their daily bread from the arts. And from what we have seen on the ground, the reason is not because there is not money in being an artist. It's just that there were some things that were not there, some capacities that they didn't have, so that you only had an artist who knew, I can sing. That's it. They don't know, how do you monetize this money? How do you make money from the songs that you write, from the performances that you give?
Kumbuka ni mradi wa kwanza tu aina wake ambao unatendeka katika kaunti ya Mombasa, na baada ya hapa, baada ya kuwalenga vijana hawa 20, utakuwa unasambazwa hadi kaunti zingine 6 katika eneo zima la Pwani.
Kwa majina kamili ni Michael Namai Chite, majina usanii ni Lugha Language. Ya mimi ni mkazi wa Mombasa, Kisauni. Tuko hapa na shirika la MMS Sanaa kama Biashara. Tumejifunza mambo mengi kuhusu usanii, kuhusu kujibrand, kuhusu kujimarket na kujipromote.
My name is Holiness Nyambu. Barka is my stage name, and I'm a vocalist, and I do writing, poetry, and the training has really helped me ikikuja kwa how I'm supposed to monetize and brand my work and consistency, a lot about how I'm supposed to bring out and take in reception from my audience. And yeah.
Majina yangu kamili naitwa Ishak Hemed Shauri, stage name wananiita Alabama 67. Na tuko katika hii training ya MMS Advocates ambayo inatufunza mambo mingi sana ambayo yanatusaidia sisi kama wasanii, ambayo ya kwanza ilitufundisha kuhusu copyrights, ushaona, ikatufundisha pia kuhusu rights zetu kama wasanii, hatufai kudhulumiwa. Kuna mambo mingi, yani watu ambao kama hujapata haya mafunzo haya hapa, ukiwa kwa nje kule utazulumika sana, lakini venye tumepata hii training vitu vingi yani itakuwa huwezi kutudhulumu kwa sababu tumefunzwa mafunzo mingi sana. Inatusaidia sana, ambao pia kuna wengine ama mashirika mengine yanakuja kama hii inaitwaje hii, kuna Kenya Cultural pia ilikuja ikatusaidia, ikatufundisha mambo mengi. Yani tunafunzwa masomo mingi sana hapa ndani, ambayo inatusaidia sana. Nashukuru sana, maana sisi tumetoka mitaani huko tulikuwa tujui vitu vingi.
Na vyuo vikuu nchini vimeshinikizwa kutumia